Oh yeah. Here we go.
Help me! Help!
Leo nakuletea dubwana ili hapa ambayo inahusiana na mrembo ambaye anasumbuliwa na pepo la usingizi. Utacheka na kumwonea huruma. Wakati watu wengine wanasumbuliwa na tatizo la kukosa usingizi, kuna huyu hapa bibia anaitwa Remi. Yeye anasumbuliwa na tatizo la kulala ovyo ovyo. Akijitahidi sana kukaa bila kulala, basi ni dakika 5 tu, hali si ya kawaida hata kidogo. Lazima atakuwa na pepo tu huyu. Maana akiwa anatembea analala, akiwa anaendesha baskeli analala, akiwa anakula analala, akiwa chooni anashusha kimba analala, akiwa anajisomea analala, akiwa anapiga stori na wenzia analala, na hata akiwa analala pia analala. Tatizo hili lilimwanza tangia akiwa na miaka 7. Akaanza tu ghafla kulala ovyo ovyo, na tangia hapo hajawahi kuwa na rafiki hata mmoja. Rafiki zake wote walikuwa wanajitenga naye, wanakaa naye mbali kabisa. Hata kama ni wewe, unawezaje kuwa na rafiki kama huyu ambaye hawezi kukata dakika 5 tu bila kulala? Lakini kwake akaona haina noma, kwa sababu wenyewe wamejitenga na mimi. Akajikubali jinsi alivyo na kuishi maisha yake bila kuwa na rafiki yoyote yule. Wanafunzi wenzake wamekuwa wakimcheka na kumuona kama kituko vile. Hawajui kama ili hapa ni tatizo tu kama tatizo mengine ambayo mtu yoyote yule anaweza kumpata. Alafu kibongobongo sasa, ukiwa na shida kama hii hapa lazima kila mmoja atasema umerogwa, kumbe wala. Alafu usiombe sasa kwa mwanafunzi alafu ukawa na shida kama hii hapa. Wewe kushika mkia kwako itakuwa ni kitu cha kawaida kabisa. Ni kwa sababu hata muda wa kusoma utakuwa hauna. Kidogo tu ukishika daftari tayari ushasinzia na kulala. Lakini kwa upande wa Remi mambo yalikuwa tofauti kabisa. Yaje kushika mkia hata mara moja. Yeye ni kuongezea namba moja tu. Hapa ndo maana halisi ya Mungu akunyime vyote. Akikunyima akili anakupatia upumbavu, akikupatia upumbavu anakunyima akili. Hivyo yani. Kwa hiyo bibi Remi yeye kanyimwa kuto kulala lakini kapewa akili. Kifupi naweza kusema kwamba huyo hapa bibi ni genius, maana ana akili si za kawaida. Hata walimu wake tu wenyewe wanashangaa. Inawezekanaje mtu akawa anafaulu bila hata kusoma? Kwenye hii hapa shule ambayo anasoma bibi kuna huyo hapa jamaa ambaye anaitwa Kethi. Ni aina fulani vya wale watu ambao wanapenda sana kuwa na masifa sifa kibao. Yupo tayari kukudhalilisha mbele za watu ili tu watu wacheke. Basi akawa anamfanyia vituko bibi Remi vya hapa na pale, kama vile kumrekodi akiwa amelala na kutupia mtandaoni ili watu waanze kumcheka. Na kuna kipindi fulani vya ameshakutafutiwa kazi na wazazi wake. Kilikuwa kipindi cha likizo kile. Basi wazazi wake wakamtafutia kazi au anapiga piga ili aweze kupata pesa. Kazi yenyewe ilikuwa ni kuuza mgahawa. Ikawa kila kibeba chakula kuwapelekea wateja, anajikuta ameanguka kutokana na kukamatwa na usingizi ti na chakula chini. Remi akiwa hapa kwenye jimu ya shule anafanya mazoezi. Mara Kethi na rafiki yake wakaja na kumkuta Remi akiwa ameuchapa usingizi pande hizi. Kwenye masuala ya kulala tu waga afanye ajizi. Kwake ni hizi wala hatumii rizi. Wakawa wanacheka. Wanasema hebu kwanza tumuonyeshe shughuli huyu. Pembeni yake Remi kulikuwa kuna kamba ya kufanyia mazoezi. Basi Kethi akanyemelea na kuichukua ile pale kamba na kumfunga Remi miguuni, ili akishtuka pale anapotaka kunyanyuka anguke. Sasa ile baada ya usingizi kuisha, Remi akataka kunyanyuka ili aondoke. Ila anajaribu kuinuka anajikuta anaanguka ti. Anaangalia miguuni anakuta kuna kamba imefungwa na hajui ni nani ambaye kamfunga kamba hiyo miguuni. Mara mwalimu wa mazoezi akawa anaingia mle gym. Anamkuta Remi akiwa chini anajifungua kamba miguuni. Wakati huo Kethi na rafiki yake wakiwa wanafurahi, akajua haya majukumu ya Kaini ndo atakuwa amemfanyia hujuma bibie. Akaanza kuyagombeza pale na kuambia atoke sasa hivi humu ndani. Mwalimu wa mazoezi akatoka na kwenda kushtaki kwa mwalimu wa nidhamu kwa kile ambacho wapo wawili wamekifanya. Baada ya uchunguzi kufanyika, ikabainika kwamba Kethi ndo ambaye alimfunga kamba bibie, japo alikuwa pamoja na rafiki yake, lakini rafiki yake hakuhusika hata kidogo. Kwa hiyo kesi ikawa zaidi kwa upande wa Kethi. Mwalimu wa nidhamu akachukua barua na kumpatia Kethi kwa ajili ya kumsimamisha shule kwa muda. Remi akaja kwa huyo hapa mama ambaye ni daktari wa masuala ya afya ya akili. Anamwambia kwamba tatizo lake ili hapa lilimwanza tangia akiwa na miaka 7. Amekuwa akiteseka sana. Hakuna jambo lolote lile ambalo anaweza kulifanya zaidi ya dakika 15. Lazima alale tu. Akijitahidi sana basi dakika 4 tu au 5, mara chali kashalala. Isingekuwa uwezo wa akili mkubwa ambao yuko nao, basi ingekuwa shida tupu, maana kila siku angekuwa mwisho tu darasani. Lakini ndio hivyo tena, Mungu alimpendelea na kumpatia akili. Daktari anasema usio na shaka, ila swala lako kuna siku moja tu Mungu atakusaidia na utakuwa sawa kama kawaida. Usihofu bibie, sawa? Huku nyumbani mambo yako sawa kabisa. Baba analalamika na kumgombeza Kethi. Na hii hapa ni baada ya kupata taarifa kwamba mwanae amesimamishwa shule na siku chache tu zijazo nitakiwa shiriki katika mbio za marathon hapo shuleni. Sasa ndio hivyo tena, ameshafanya ujinga, sijui atashiriki vipi na wakati tayari ameshasimamishwa shule. Babake na vijana wake ashakuwa mwanariadha mzuri tu na ameshachukua makombe kibao. Hivyo anataka ile heshima ambayo aliiweka basi mwanae iendeleze. Lakini ndio hivyo tena, litoto linakuwa lipumbavu tu, linafanya ujinga. Ndoto za ajabu zikaanza kumwandama bibie kila ambapo anakuwa amelala. Akawa anaona wanafunzi wenzao akiwa anamfanyia kebei.
Anakimbilia chumbani, anamkuta mwalimu akiwa amegeuka na kuwa kiumbe cha ajabu. Anasema, wewe bibie, nani kakuambia ulale? Ole wako ukithubutu na kunyonya damu. Anashtuka na kuta kumbe ilikuwa ni ndoto tu. Ukiacha kipaji cha darasani, lakini pia Remi alikuwa na kipaji cha kudansi ambacho kwa sasa tayari ameshakipiga kapuni kutokana na hilo hapo tatizo lake la kulala ovyo ovyo. Huyo hapa Kethi ana mdogo wake ambaye anaitwa Aiden ambaye anasumbuliwa na tatizo la insomnia. Yeye ni tatizo la kukosa usingizi. Yeye katika maisha yake yote hajawahi kupata kabisa usingizi. Kwanza anasiaga tu kwamba usingizi usingizi, lakini hajui kabisa usingizi huo unakuwaje. Kama naona vile walinzi ambavyo wanamuonea dogo wivu, wanatamani kama hali hiyo hapo ingewapata wao. Hakuna kusinzia wala nini, mwanzo mwenga. Hey, usije kuomba kabisa upate na hilo hapo tatizo. Kwa kuwatazama hivi unaweza ukahisi kama vile wanapata raha, lakini wakikusimulia tabu ambayo wanaipata, huenda ukaonea kabisa huruma na kutokutamani kabisa kuwa kama wao. Wewe fikiria tu, ukikosa usingizi ndani ya wiki moja tu, jinsi ambavyo unakuwa unajihisi. Sasa vipi kwa yule ambaye katika maisha yake yote hajawahi kupata usingizi? Uone atakuwa anajihisi vipi vipi katika mwili wake. Na moja changamoto kubwa ya watu ambao wana shida ya insomnia au shida hii hapa ya kukosa usingizi ni kwamba wanakuwa na shida fulani vya kuto kuconcentrate kwenye vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya, kwa sababu akili muda wote tu inakuwa ipo on, inakosa ule muda wa kupumzika na kuweza kuchakata vitu katika namna ambayo inatakiwa. Na ndio maana ukifuatilia kwa makini utagundua kwamba akili zao kama zinakuwaga zipo sawa hivi, na yapo kwa sababu muda wote akili yao inakosa muda wa kupumzika, kwa hiyo wanakosa ile pale focus na concentration. Hali ya kukosa usingizi na kushindwa kulala imemfanya bwana mdogo Aiden kushindwa kabisa kufanya vizuri katika masomo yake. Ni kwa sababu anashindwa kabisa kufocus na kile ambacho anafundishwa na kusoma. Kwa hiyo yeye kushika mkia imekuwa sehemu ya maisha yake kabisa. Kuna siku moja hivi Remi akakutana na Aiden katika kituo cha kufundishia mazoezi ya yoga. Aiden akawa anamsimulia Remi changamoto zake ambazo yuko nazo, na Remi naye akawa anamsimulia Aiden changamoto ambayo yuko nayo. Wakajikuta wote wanasafiri katika boti moja, lakini dereva tofauti. Wanasema maisha mazuri ni ile ya kusaidia wenye uhitaji, na kama huwezi basi usiwaumize. Kumbe bibi Remi alikuwa ni mtaalamu wa mambo ya tahajudi. Hapa anamaanisha ile pale ya masuala ya kufanya meditation. Alikuwa ni bingwa mzuri tu. Akasema kwamba ana uwezo wa kumsaidia bwana mdogo na kurudi katika hali yake ya kupata usingizi kama kawaida. Basi Remi akaanza kumfanyisha bwana mdogo meditation. Aisee, dogo pale pale akajikuta analala usingizi kwa mara yake ya kwanza kabisa katika maisha yake, maana hajawahi kulala kabisa usingizi, lakini leo hii amelala mwenyewe usingizi mzuri kabisa. Kuna msemo mmoja hivyo unasema, usimdharau usimjua, kwa maana hujui ni nani atakusaidia wapi na kwa lipi. Yule binti ambaye alikuwa akidharauliwa na kaka wadogo ndio huyo yule hii anamsaidia dogo. Dogo kwa sasa kapona kabisa, usingizi anapata na kukoroma juu, na hata darasani ameanza kuonesha maajabu kwa sasa. Kutoka kwa mwanafunzi wa mwisho mpaka kuanza kuongozea darasani sio kitu kidogo. Ile siku ambayo Kethi alionyeshwa matokeo na mdogo wake hakuamini kabisa, akawa anajiuliza, ni huyu mdogo wangu ambaye alikuwa anashika mkia leo hii anaongoza darasani? Hii ni maajabu, ni maajabu, hii ni maajabu. Dogo akaulizwa ni nini siri ya kupata matokeo mazuri kiasi hiki ghafla ghafla. Ni hapa ndipo bwana mdogo akaamua kufunguka na kusema kwamba kuna siku moja vile kutana na bibi ambaye anafahamika kwa jina la Remi huko alipokuwa ameenda kwenye mazoezi ya yoga, na ni hapo ndipo Remi akasema kwamba anaweza kumsaidia, na kweli akamsaidia, na sasa yupo vyema kabisa. Hivyo kwa sasa usingizi anapata na akili pia anapata muda wa kupumzika na kuchanganyua masomo vyema kabisa. Kethi kusikia hivyo akajisikia vibaya sana, baada ya kuona yule mtu ambaye alikuwa akimdharau na kumfanyia vitu vya ajabu, leo hii amekuwa msaada kwa mdogo wake eti. Da. Wakafunga safari na kwenda kwa Remi kuomba msamaha. Remi mtoto watu roho safi kabisa, anaga kinyongo na mtu, akamsamehe jamaa kama vile akija kutokea kitu chochote kile katika maisha yao. Na hivi ndivyo ambavyo inatakiwa. Mtu akikosea na kuja kukuomba msamaha, wewe msamehe tu, ni kwa sababu hiyo hapo sio kwa ajili yake peke yake, bali hata wewe pia unakuwa na amani moyoni. Remi akaona hiyo hapo itoshi, lakini pia akaenda kuomba msamaha shuleni ili Kethi aweze kurudishwa shule, na kweli ombi lake likakubaliwa. Kethi akarudi shule, lakini shida ikawa ni moja tu, Kethi anasumbuliwa na misuli kuuma katika miguu yake, na wakati huo zimebaki siku 3 tu aweze kwenda kushiriki katika mbio za marathon. Remi akasema mbona hilo hapo swala dogo sana, wala usihofu, mimi nitakusaidia, usiwaze hata kidogo. Akaanza kumpatia mazoezi ya yoga ili misuli iweze kuwa sawa, na kweli baada ya siku 2 tu miguu ikawa imekaa sawa kabisa, hakuna maumivu yoyote ile ambayo anasikia. Akashiriki katika mbio za marathon na kuibuka mshindi wa kwanza. Nyumbani kwa kina Kethi ikawa shangwe, baba anafurahi kuona mwanae Kethi amekuwa kwanza katika mashindano ya marathon. Lakini pia mtoto wake wa mwisho ambaye anafahamika kwa jina la Aiden naye ameanza kuwakimbiza darasani, masomo yote anapata ma tu. Basi baba akafurahi ile mbaya. Kethi akawa anamwambia babake kuwa ushindi wake na mdogo wake umetokana na mchango mkubwa sana wa bibi Remi. Baba akafurahi sana.
Hakuamini kama huyo hapa bibi ndo amekuwa daraja watoto wake kufika hapo alipo. Akamshukuru sana bibi na kumwalika katika ranchi la hii mchana. Wakiwa bado wanaendelea kuongea, mara Lemi usingizi ukamfana kutaka kuanguka, lakini fasta Kethi akamdaga kwa sababu anajua shida yake ni nini. Hii hapa ndo maana halisi ya mganga ajigangi, kwa sababu Remi amewasaidia watu wengine kuweza kusaidika katika matatizo yao, lakini ameshindwa kujisaidia wala kuweza kusaidiwa na mtu mwingine. Na hapo ndo mwisho kabisa wa bwana letu hili hapa. Chao.